Fundamental steps to overcome obstacles and limitations.
Vitu vya msingi vya kuweza kukwepa vikwazo na vizuizi.
It is declared
Imetangazwa
this is the year of praise.
kwamba huu ni mwaka wetu wa sifa,
But you must understand
lakini lazima tuelewe
there is the obstacles and limitation.
kwamba kuna vizuizi na kuna vikwazo,
But it is better to learn how to overcome them
lakini ni vyema kufahamu namna ya kushinda
so that you can enjoy life, so that you can live in a joyful life.
ili uweze kufurahia maisha, ili uweze kuishi maisha yenye furaha.
You must understand the steps
Lazima uelewe hatua ya kushinda vizuizi na vikwazo.
to overcome obstacles and limitation. Obstacles and limitation, they are there because Satan is still under control.
Vikwazo na vizuizi viko pale kwa sababu Ibilisi ana uwezo wa kutawala.
That's why obstacles and the limitation,
Ndio maana vikwazo na vizuizi viko pale.
they are there. But if you want to live in a joyful life,
Kama unataka kuishi maisha yenye furaha,
you must overcome obstacles and the limitation.
lazima uweze kushinda vikwazo na vizuizi vyote.
You lived limited for a long time,
Umezuiliwa kwa muda mrefu,
but today,
lakini leo
obstacles and limitation is over in your life.
vikwazo na vizuizi ni mwisho.
You must praise God in this year.
Lazima umshukuru Mungu mwaka huu.
It is your year of praise.
Ni mwaka wako wa sifa.
Obstacles, they are nothing to you.
Vikwazo havina kazi mbele yako.
Limitation, they are nothing to you.
Vikwazo na vizuizi havina nafasi mbele yako.
You are titled to move on.
Unatakiwa usonge mbele.
The good news,
Habari njema
Satan will never overcome you.
kwamba Ibilisi hata kushinda kamwe.
You are more than conqueror.
Wewe ni zaidi ya washindi.
You are a victor.
Wewe ni mshindi.
You are a champion.
Wewe ni champion.
The year of praise.
Ni mwaka wa sifa.
Obstacles, they are commanded to leave you.
Vikwazo vimeamuriwa kukuachia.
It is a year of praise.
Ni mwaka wako wa sifa.
You faced the obstacles for a long time.
Umepitia vikwazo kwa muda mrefu.
You lived a limited life for a long time.
Umezuiliwa kwa muda mrefu.
But now,
lakini sasa
the anointing
upako wa kukupeleka
to take you to your achievement, it is here.
Ni sasa.
Celebrate Jesus Christ.
Mshangilie Bwana Yesu.